I got this story kuhusiana na Harmonize pamoja na muonekano wake mpya, lakini pia tattoo ambazo zimejaa katika mwili wake. Cha kushangaza ni kwamba wananzengo, lakini pia na manyakunyaku wengi wanauliza kwani vipi, na maana jamani, ile tattoo ya Diamond Platnumz kumbe ameamua kuifuta katika mwili wake. Tulizoea kwamba Harmonize alitujuza, ilikuwa ni exclusive interview na ni kipindi kile wakati ameanza sasa kuondoka katika lebo ya WCB tetesi tetesi, mpaka akaja kufanikiwa kuondoka akamiliki lebo yake ambayo sasa hivi inamfanya anazidi kutamba mjini na mpa kiburi. Sasa kiukweli akaeleza siku moja kwamba hawezi akafuta tattoo ya Diamond Platnumz, lakini cha kushangaza ni kwamba sasa hivi katika mwili wake hana hiyo tattoo katika moja kati ya tattoo nyingi ambazo anazo katika mwili wake. Nataka nikufafanulie tattoo ambazo anazo Harmonize, ikiwa ni tattoo ya kwake amejiandika mwenyewe Harmonize, lakini pia katika mkono wake, tunazungumzia mkono wa kushoto, ana tattoo ya mama yake, ameweza kumchora mama yake pale. Lakini kwenye tattoo ya mkono wa kulia basi utakutana na jina la Sarah na Konde Boy, lakini pia ana tattoo ya karata, lakini pia ana tattoo ambayo inaunganisha zile karata, alafu akaandika life is a gamble. Hakuishia hapo, Harmonize akaona kama design fulani hivi haitoshi, ndio pale ambako akaenda kufuta ile tattoo ya Kajala, ambapo pia watu wamejiuliza ina maana kwamba Harmonize hajafuta kabisa tattoo ya Sarah, lakini ameweza kufuta tattoo ya Kajala. Huu ni muonekano kabisa kwamba bado anamjali, bado anamhitaji sana Sarah Michelotti, lakini ndivyo hivyo ambavyo mzungu ameshaamua ku move on, ameamua kabisa ya kwamba liwalo na liwe, hana muda tena wa kurudi nyuma, na ndivyo ambavyo sisi tunaweza tukazungumza kwa namna moja ama nyingine. Sasa mimi nikasema sio kesi, kwa nini sikuchambulia story? Kwa nini sikufafanulia tattoo nyingi ambazo ziko kwenye mwili wa Harmonize? Nimekueleza amefuta tattoo ambayo ni moja kati ya tattoo ambayo sie hatukutegemea kama Harmonize anaweza kafuta, ambayo ni tattoo ya Diamond Platnumz, lakini pia ameweza kutuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo sasa hivi ana tattoo nyingi kwenye mwili wake, lakini ikiwa tattoo ya mwanamke pekee ambaye ameweza kuiacha kwenye mwili wake ambaye amewahi kuwa naye kwenye mahusiano ni Sarah peke yake, lakini pia mkono wake wa kushoto basi utakutana na tattoo ya mamake mzazi, lakini pia kwenye mkono wa kulia ndo utakutana na tattoo ya jina la Sarah, ambako pia watu wengi wakawa wanajiuliza kwani vipi, ina maana kwamba amekataa kabisa kumwacha huyu bidada aweze kwenda zake, alafu yeye mwenyewe aweze kumove on, alafu apange maisha upya. Kwa nini kinashindikana bana? Kila kitu kinawezekana, ni maamuzi tu ya Konde Boy ya ambavyo ataamua. Lakini muonekano wake huu mpya umeweza kuzua mambo mengi sana, lakini yeye akatuandikia tu locations zilikuwa zinasoma bedroom. Lakini tuna maswali kuhusiana na Harmonize bwana, muonekano wake mpya ambako ni baada tu ya Diamond Platnumz na yeye kuweza kushare nasi muonekano wake mpya, tukiamini kabisa kwamba hilo litakuwa ni lidude ambalo litakuwa kwenye moja kati ya ngoma nyingi ambazo zitapatikana ndani ya album ya Diamond Platnumz. So sisi tukaamini kabisa kwamba hilo lidude, hilo lingoma ndio litakuwa limebeba zile picha kali ambazo zimeonekana zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa sehemu fulani hivi anakula bata sana. Hiyo sio kesi, kwa sababu watu wengi wanataka kufahamu mengi ambayo sasa hivi yanaendelea. Lakini kwa upande wa Konde Boy tumeona kabisa kwamba tattoo imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwani vipi, kwa nini afute tattoo ya Diamond Platnumz? Waili alitupromise akatuambia kabisa kwamba hawezi kufuta ile tattoo kwa sababu ni moja kati ya heshima na kuonyesha kabisa kwamba anamheshimu Diamond Platnumz ambaye alimtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Je, ni kweli kwamba amemheshimu baada ya kuifuta hiyo tattoo ama ni maamuzi pia ya mtu kuamua kufuta hiyo tattoo? Mbona hajafuta tattoo zingine kama ya Sarah Michelotti ambaye ni bidada tu ambaye amemkuta katika harakati za mziki na tayari alikuwa ameshaanza kutoka, lakini pia akamsupport kwa namna moja ama nyingine. Ama pia kuna maana gani halisi ya yeye kuweza kuifuta hiyo tattoo? Ni kwamba amemaliza kila kitu na Diamond Platnumz ama ameamua kama ni beef achalianze na waliendeleze kama hivyo ambavyo tumeona kabisa kwamba lebo ya Konde Music Worldwide pamoja na Wasafi ni moja kati ya lebo ambazo bado haziwezi kukaa sehemu moja zikatengeneza kitu kwa ajili ya kukuza mziki wa kibongobongo. Mimi nimekusogezea moja kati ya vitu vingi ambavyo ulikuwa uvifahamu kuhusiana na tattoos zinazopatikana katika mwili wa Harmonize. Kazi ni kwako wewe kufanya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana na notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Mimi ni Tetena wako Aniana, si tunasema hata hii ya leo nayo ni siku kesho. Bye bye.